Kwa hiyo unakuta kumbe kuna wanawake mpaka leo ambao wako mbali kwenye sayansi. Wale ambao mnaenda kufundisha masomo ya sayansi, nafikiri mnaweza mkasoma wanasayansi wengi tu, wengine walihusika mpaka kugundua mionzi kama ya X-ray na kadhalika. Kwa hiyo ukijaribu kufuatilia unagundua kwamba kinachotuongoza kuleta maendeleo na ustawi wa jamii ni akili zetu. Sawa? Kwa sisi tunapita kwenye vyuo na mashuleni kuwakumbusheni jinsi ya kubadili mtazamo, kubadili fikra na kuweza kuona kwamba mambo haya yanawezekanika bila kujali utofauti wa jinsi, wa hali zetu. Nafikiri mmeona hata sasa hivi watu kwa mfano ambao wanaishi na ulemavu ama watu wenye ulemavu kwa hivi sasa wanakuambia ulemavu sio nini? Mnafahamu? Wanasema kwamba ulemavu sio sababu ya yeye kutengwa, sawa? Wala ulemavu sio sababu ya kwamba yeye hawezi kufanya kitu fulani. Tunao watu ambao wenye ulemavu wako mbali tu kimafanikio. Kuna watu ambao ni wenye ulemavu wameajiri watu wengine, wanaendesha kampuni, wanaendesha nini. Kwa hiyo maana yake ule ulemavu wake haumpelekei yeye kushindwa kufikiri. Sawa sawa? Sawa eh? Maana yake anaweza aka bring change wakati wowote, anachohitajika ni kupewa support wakati mwingine. Kwa hiyo ninyi kama wanafunzi ambao tunaamini kwamba mnakwenda kuwa walimu, na bahati nzuri sana ninatizama hapa naona kabisa ni lika ambalo bado linahitaji kujifunza mambo mengi, ni lika ambalo linahitaji kutembea umbali mrefu wa kusaka na kutafuta maarifa tofauti tofauti kwa ajili ya kesho iliyokuwa njema. Mimi hapa ninayezungumza na nyinyi sina muda mrefu sana nikiwa mhitimu na mwanachuo kama nyinyi. Kwa hiyo wakati mwingine ninapopita kama hivi nawapa inspiration kwamba mnachokifanya leo hampotezi muda. Sawa sawa. Lakini pia unapokuja kwa mfano kusoma, unapokuja kusoma kama hivi, usikubali kutoka tu na kile ambacho umekuja kusomea tu hicho hicho. Jaribu pia, kwa dunia ina vitu vingi kama hivi, unajaribu kutafuta maarifa sehemu tofauti tofauti. Lengo wewe unatakiwa kujijenga kuwa mtu mwenye added value kwenye maisha yako. Unapo mwingine anakiona kama changamoto, sawa sawa? Lakini yule mwingine hawezi kukiona kile kama changamoto, yeye anakiona kama fursa. Kwa hiyo mitazamo yetu inabadilishwa na vitu ambavyo tunaviona kila siku. Ndio maana watu wanasema yote unayoyaona leo ni matokeo ya milango ya fahamu zetu kufanyia kazi. Kwamba umesikia nini, unavyowaza, unawaza vitu gani? Sawa sawa eh? Kwa sababu siku zote mtu huwa anaanguka njia anayotembelea. Umeona hapo? Yaani huwezi ukatembea njia ya kutoka hapa kuelekea hivyo eti uanguke uangukie kule. Unaangukia pale pale unapotembelea. Maanake lazima uchunge zile tabia zako. Sasa nimesema hapa tupo na lika ambalo linahitaji kujifunza, linahitaji kukua, linahitaji kupata maarifa ya kutosha. Kwa sababu gani? Mpo kwenye lika la kushawishika. Ukiingia Instagram unakuta kuna mtu mwenye umri wako anamiliki gari, unatamani. Unaona? Unaingia unaona maisha fulani unatamani. Lakini lazima ujue maisha ni mchakato. Yaani haiwezekani tu ukatokea tu vap ukapata. Lazima ukubali kupita kwenye mchakato rasmi ambao ukija kupata yale mafanikio yake yanakuwa ni mafanikio yenye msingi, yanakuwa hayawezi tena kuteteleka. Sawa sawa. Sasa serikali yetu kwa sasa imejielekeza pia katika ulinzi wa maadili. Umeona hapo? Ulinzi wa maadili. Sasa hapa kwenye ulinzi wa maadili ni issue ambayo hata Mheshimiwa Rais anaipigia kelele sana na viongozi mbalimbali wanaipigia kelele sana hii ajenda. Kwa sababu gani? Hapa katikati kuna mambo mengi sana ambayo yameingilia na yakaonekana pia kuathiri baadhi ya